Sisi hatuishi kwa kuogopa kwamba wachawi watakuja kuweka uchawi kanisani. Tunamwamini Mungu ndio mwenye kanisa. Na kama unaamini Mungu ndio mwenye kanisa, wewe peleka uchawi ukafe. Shangilia jina la Bwana sana. Kwa sababu utapigwa na mwenye kanisa. Lakini kama utalitengeneza kuwa ni langu, mimi ni mwanadamu. Shangilia jina la Bwana sana. Na Mungu wakati mwingine anaweza akashindwa kunisaidia kwa sababu nimesema ni langu. Shangilia jina la Bwana sana. Siupigie Yesu makofi. Chukua hii ikae kichwani kwako. Hakuna kanisa la mtu. Kanisa ni la Mungu. Wewe umepewa nafasi ya kulihubiria kanisa hilo kwa muda ule ambao Mungu amekupa. Hawezi kujua, inawezekana kesho akahubiri mwingine. Niwafundisheni tutende matendo mema, tuwekeze mbegu njema kwa watu wengine, tulee vipawa vya watu wengine, sababu huwezi kujua, kuna kuchoka, kuna kupumzika, na utasaidiwa na mwingine uliyetengeneza. Shangilia jina la Bwana sana. Haleluya. Ukitengeneza mazingira ya kusema kanisa ni lako, manake usipokuwepo ibada haitafanya nini? Haitaenda. Ukitengeneza mazingira ya kusema kanisa ni lako, manake mchungaji mwingine akija kwenye hilo kanisa lako hautaruhusu ahubiri. Si lako. Shangilia jina la Bwana sana. Ni lako wewe. Lakini nataka nikuambie, kwangu mimi free kabisa, mtumishi yoyote anaruhusiwa kuja kuhubiri na anaruhusiwa kusema kile Mungu amesema ndani yake kwa faida ya maisha ya watu wa Mungu. Hawa watu mnaona sio wangu, ni watu wa Mungu. Shangilia jina la Bwana sana. Sio wangu. Na ndio maana nimekuja kuwashirikisha ili tujenge nyumba ya Mungu pamoja, kwa sababu sio wa kwangu, ni wa Mungu. Na kuna mmoja yuko katika ibada hii hata sasa hivi ananisikiliza, anajua moja kwa moja baba ni nini anasema. Moyoni mwake anasema tayari nimeazimia kujenga nyumba ya Mungu bila maswali. Haleluya. Na ukitaka kujenga nyumba ya Mungu ni lazima uondoe ile dhana ya kusema hizi hela zinaenda wapi, ni nani anapewa, huenda zinataka kumnufaisha. Kanisa lina utaratibu, kanisa lina katibu wa kanisa. Ni lazima vitu vya namna hivi aviratibu ili viweze kwenda vizuri. Haleluya. Shangilie jina la Bwana sana. Makofi kwa Yesu. Ni nani anasema tutajenga wote nyumba ya Bwana? Nyosha mkono useme tutajenga wote nyumba ya Bwana. Sema ninakusudia tujenge wote nyumba ya Bwana.
Wote nyumba ya Bwana.
Haleluya.
Amen.
Mimi hata ukiniona mtumishi nimekuja pale kanisani kwako, jina la Bwana libarikiwe sana.
Amen.
Sasa hivi nimetoka kusema hakuna kanisa la mtu, lakini naweka hivi ili wanielewe vizuri. Shangilia jina la Bwana sana. Ninakuja pale kwa sababu pale ni mahali ambapo Mungu ameweka nyumba yake pale. Haleluya. Na ninakuja wakati mwingine sio kwa sababu ya mtu, ila ninakuja kwa sababu ya Mungu. Shangilia jina la Bwana sana. Haleluya. Ninakuja kwa sababu ya nani? Hakuna nyumba ya ibada ya mtu, hilo ni kosa. Nyumba zote za ibada ni za Mungu. Shangilia jina la Bwana sana. Haleluya. Ukitaka kitu chako, jenga nyumba yako, uambie watoto wako huu ni urithi wangu wenu. Lakini hata kanisa usiwaambie kama ni la kwao, sababu anaweza akahubiri mtu mwingine. Unaweza ukazaa watoto na asiwepo mwenye karama ya kuhubiri hata mmoja. Haleluya. Kwa hiyo ina maana kama hauna, ina maana kanisa alitapata mhubiri. Na kama watu wengine wako pembeni na sio watoto wako wanaweza kuhubiri, waache kuhubiri kwa sababu ni la kwako. Kanisa ni la Mungu. Makofi na vigeregere kwa Bwana. Wangapi unasema tunaazimia kwa pamoja sasa? Tunataka tujenge nyumba. Tunataka tujenge nyumba. Tunataka tujenge nyumba ya nani? Jina la Bwana libarikiwe sana. Mimi nimeita watu wote mje kwa pamoja. Haleluya. Tukutane mahali pamoja. Na hapa tutacheza pamoja, tutaimba pamoja, tutakula chakula pamoja, tutakunywa vinywaji pamoja, na tutakubaliana kujenga nyumba ya Mungu pamoja. Au mtasema nijenge mwenyewe? Kwani si nimeshasema sio langu? Sasa najengaje kitu mimi mwenyewe kumbe sio changu? Shangilia jina la Bwana sana. Ingekuwa ni nyumba yangu ina maana ningejenga kwa sababu ni yangu. Shangilia jina la Bwana sana.
Wakati mwingine mchungaji anaweza akawa na pesa, anaweza akawa na pesa ya kujenga kanisa hata peke yake. Lakini je, ni utaratibu kwamba ijengwe peke yake, ajenge peke yake? Kwa utaratibu wa kibibilia sio vizuri ajenge peke yake, hiyo sio sawa. Na wewe usifurahie kumuona mwingine amejenga, wewe haujajenga. Shangilie jina la Bwana sana. Tafuta kuwekeza baraka machoni kwa Bwana. Haleluya. Huyu aliyesema anataka kujenga kanisa hakuwa mtumishi wa Mungu. Hakuna maandiko yanayosema Selemani alikuwa ni mtumishi wa Mungu. Huyu alikuwa mfalme. Lakini ile nyumba alikuwa anajenga ni ya nani? Ili yeye awe mchungaji awe nani? Ile nyumba ninaamini, japokuwa Biblia haijatranslate vizuri, lakini ninajua kwamba pale alikuwa anajenga kwa ajili ya kuweka mchungaji ahubiri pale. Shangilia jina la Bwana sana. Haleluya. Tafsiri ya kumkabidhi mtu mwingine maana yake hicho kitu sio chako, ni cha Mungu. Si ungepigia Yesu makofi? Haleluya. Sisi tumeokoka. Sisi tunamwamini Mungu. Sisi tunaishi tukijua Mungu ndio tegemeo letu. Tuwekeze nguvu zetu kwa Mungu wetu. Tuwekeze mali zetu kwa Mungu wetu. Tuwekeze zile jitihada zetu kwa Mungu wetu. Haleluya. Wale wengine ambao hawajapata neema hiyo wanawekeza nguvu zao kwa waganga, wanawekeza nguvu zao kwa mizimu, wanawekeza nguvu zao baa. Kuna mtu anaweza akakununulia hata kreti 10 za bia, lakini hana uwezo wa kutoa sadaka hata shilingi 2000 kanisani. Haleluya. Kuna watu wanapeleka makuku na majogoo na majogoo kwa waganga, lakini hana uwezo wa kumpa mchungaji huyo jogoo. Basi hata sio mchungaji, mpe hata ustazi. Shangilia jina la Bwana sana. Haleluya. Utahesabiwa kuwa wewe umefanya jambo zuri. Sasa wewe kila kukikucha unajaribu kutafuta mganga mpya, yuko wapi? Utakuja kufa na ukose mbingu ya kwenda. Tuazimie moyoni mwetu kwamba tunawekeza kwa Mungu. Tuazimie kwamba tunajenga nyumba ya Mungu. Selemani akasema basi mimi nitajenga nyumba ya Mungu. Shangilie jina la Bwana sana. Wangapi mnasema tujenge nyumba ya Mungu pamoja? Sisi tumeokoka. Hebu tuonyeshe utofauti na wale wengine ambao hawajafanya nini? Hawajaokoka. Wewe sio kwamba ni masikini wa kutupwa. Unazo pesa.